BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika, habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Jenerali Gasita ajitetea na kusema tuhuma ni propaganda. Viongozi wa kitaifa kutoka Kinshasa watoa kauli za kulaani vifo na kuomba uchunguzi wa kina. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Mji wa Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa kitovu cha mivutano mikubwa baada ya maandamano ya jana yaliyohusisha raia wa kiraia na makundi ya wazalendo. Wakiwa na mabango na nyimbo za uzalendo walipinga uwepo wa Jenerali Olivier Gasita, wakimtuhumu kushirikiana na waasi wa M23. Hali iligeuka kuwa vurugu pale walinzi wa Gasita walipodaiwa kufyatua risasi na kusababisha vifo vya watu watatu kwa mujibu wa taarifa rasmi, huku mashahidi wa kiraia wakiripoti idadi kubwa zaidi ya vifo na majeruhi. Gavana wa Kivu Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi Sadiki alitoa kauli ya kutuliza hali akitoa rambirambi kwa familia za marehemu, huku akisisitiza kuwa FARDC na wazalendo wanasimama pamoja katika kulinda ardhi ya taifa. Kwa upande wake, Jenerali Gasita alikanusha tuhuma dhidi yake, akisema maandamano hayo yamechochewa na upotoshaji wa kisiasa. Bi Christina, mfanyabiashara, na nukuu maneno yake: "Tujitokeza kwa amani, hatukutarajia risasi." Bwana Dunia Prince, kijana mwanaharakati: "Gasita ana historia nzuri mashariki, tunamtaka aondoke." Bwana Safari, mkazi wa Uvira: "Tunataka mshikamano, FARDC na wazalendo wakishirikiana, hakuna atakayeshinda Kongo." Wataalamu wa siasa na usalama wanasema tukio la Uvira linaibua hofu ya kuongezeka kwa siasa za kikabila na kudhoofisha mshikamano wa kitaifa. Wanaonya kuwa mvutano kati ya raia na majeshi unaweza kuwanufaisha waasi wa M23. Uchunguzi wa kina na wa haki ni muhimu kurejesha imani ya wananchi. Serikali kuu inapaswa kuimarisha mawasiliano na raia wa mashariki mwa nchi. Waziri wa Ulinzi: tunalaani vifo vya raia, uchunguzi wa kina utaanzishwa. Msemaji wa serikali Rais Tshisekedi anafuatilia hali kwa karibu na anasisitiza mshikamano wa kitaifa. Mbunge wa Kivu Kusini: wananchi wetu wanataka suluhu ya kweli, siyo risasi kwa waandamanaji. Umoja wa Mataifa MONUSCO umeomba uchunguzi wa haraka na kulinda haki za raia. Umoja wa Afrika AU umesisitiza mshikamano wa kitaifa na kuonya dhidi ya chuki za kikabila. SADC imeahidi kuunga mkono juhudi za amani na kuonya kuhusu athari za kikanda. Radio Okapi imeripoti kuwa waandamanaji walitoa wito wa kiserikali kuu kumsikiliza wananchi badala ya kuwalazimisha viongozi wasiotakiwa na jamii. RFI Swahili imeeleza kuwa maandamano ya Uvira yanadhihirishwa ukosefu wa imani kati ya wananchi na jeshi, Jambo linaloweza kudhoofisha mapambano dhidi ya waasi wa M23. Habari za kanda ya maziwa makuu zimeonya kuwa hali ya Uvira inaweza kusababisha maambukizi ya vurugu kwenye maeneo mengine ya mashariki ikiwa hatua za kisiasa zitachukuliwa mapema. Kwa sasa hali mjini Uvira imeripotiwa kuwa tulivu, hakuna maandamano mapya yaliyojitokeza leo, huku vikosi vya usalama vikiimarisha ulinzi katika mitaa ya jiji. Serikali ya Kivu Kusini imetoa wito wa mshikamano, ikionya kuwa kugawanyika kwa raia kutawafaidisha waasi wa M23. Hii imekuwa taarifa maalum ya habari kutoka Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikijumuisha mtazamo wa wananchi, viongozi wa taifa, jumuiya ya kimataifa na vyombo vya habari vya kikanda. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kufuatilia taarifa zetu kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Lua. Kutane mida ya saa 9 kamili panapo majaliwa.
BMP TV Professional Update.